Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nimeletea mapishi ya sambusa za viazi. Tamu sana na rahisi kutengeneza. Haya ni mahitaji yangu, niko na manda za sambusa. Kama hujui kutengeneza manda za sambusa, angalia description box utapata video nyingi sana za kutengeneza manda za sambusa. Niko na viazi, nimevikata vidogo vidogo na nimevichemsha. Na nilivichemsha na chumvi. Kama mnavyoona vimeiva vizuri. Niko na gum yangu ama glue nitakayotumia kufungia sambusa zangu. Niko na spices, niko na chumvi, niko na manjano ama turmeric, niko na curry powder na niko na pilau mix. Niko na karoti nimekata ndogo ndogo, niko na pilipili boga na niko na kitunguu nimekata ndogo ndogo na niko na black pepper. Nitaanza kuchanganya kila kitu pamoja kama mnavyoona. Unaweza weka na dania ukitaka ama majani ya bajia, sijui kama mnayajua. Wengine wanaita majani ya bajia, wengine wanaita majani ya mchuzi kama sijakosea. Na unaweza ongeza spices zingine pia ukitaka. Yeah. Na recipe hii unaweza tumia kwa ajili ya biashara ama ukatumia kwa ajili ya kula nyumbani. Pia niko na video za sambusa za nyama, sambusa za pojo kwa ajili ya biashara. Yaani niko na video nyingi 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 sana za sambusa. Kama nilivyosema, angalia description box ili upate links. Na baada ya hapo nitaanza kufunga sambusa zangu na nimeweka vya kutosha ndani, ama nimeweka mchanganyiko wangu kiasi wa kutosha ili sambusa yako ifure vizuri. Na baada ya hapo nitafunga na gamu yangu vizuri na nitafanya hivyo hadi nitakapomaliza zote. Sambusa zangu ziko tayari kama mnavyoona, na nitaanza kuchoma. Ukichoma hakikisha mafuta yako hayajashika moto sana na upike kwa moto wa katikati. Mafuta yako yakishika moto sana, basi sambusa zako zitafanya upele na hazitapendeza. Kwa hivyo weka sambusa zako na upike kwa kama dakika 2 kila upande hadi zitakapokuwa na kala nzuri. Zikiwa tayari unaweza zitoa na ukaziweka kwenye paper towel ama tissue ili ziweze kunyonya yale mafuta excess. Na sambusa zangu ziko tayari kama mnavyoona, ziko crunchy na ni tamu sana, yani spices zimeingiliana vizuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope mtajaribu recipe hii na bye.